E bwana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu kwenye meza ya mazungumzo siku nyingine. Leo hii tunazungumza na chambuzi la boli, si mwingine ni Dominic Salamba. Yeye ndiye ambaye atakuwa sehemu ya kujibu yale maswali yote ambayo ulinitumia DM nikifika nimuulize. Dominic Salamba unampata kule Instagram kama Dominic Salamba. Huyu ni miongoni mwa wachambuzi wa boli ambao peji zao zina nguvu sana, ana takribani ufuasi milioni 1 na kuendelea, na mimi nikiwa ni sehemu yao milioni 1. Lakini leo tunataka tuzungumze swala la kitaifa, kitaifa kabisa, kwa maana tunajua fainali ya kwanza baada ya miaka 30 imechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Klabu ya Yanga akiwa nyumbani wamepoteza dhidi ya klabu ya USM Alger kutoka nchini Algeria, na ikumbukwe fainali ya miaka 30 iliyopita mwaka 93 ilipigwa katika shamba la bibi. Hivyo uwanja wa Benjamin Mkapa, hii ndo fainali yake ya kwanza toka tulipoanza kuutumia mwaka 2007. Dominic Salamba nyuma ya kamera pale ni kijana wangu dogodogo anaitwa Yasin Kisingo ama Kisingo Graph, anapatikana hivyo pia Instagram. Yeye ndiye ambaye anafanya tunaonekana tukiwa katika picha ng'aavu HD. Baada nakumbuka kabla ya mchezo nilikuja hapa tukazungumza vitu vingi sana, na ukaniambia kwa namna unavyoitazama trending ya Yanga tokea wametolewa na Al Hilal kuelekea klabu bingwa wakaja shirikisho, imekuwa ni timu ambayo inapanda ngazi kwenye ubora na imefanya kila kitu. Leo tunakuja kuzungumza hapa Yanga akiwa nyuma kwa goli 2-1, fainali ya kwanza tumepoteza. Mimi nimetazama mpira kwa jicho langu la kutazama tu. Ni vitu gani na vitu gani Yanga hawakuvifanya sawa sawa, ama ni vitu gani na vitu gani USM Alger walifanya kwa ufanisi kuliko Yanga?
Nafikiri kwanza kabisa tunaweza kuzungumzia mchezo wenyewe kama ulivyoweza kuzungumza kwamba mchezo ulikuwa katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza utazungumzia ubora ambao ulikuwa nao USM Alger katika kuweza kusoma mbinu za Yanga, lakini pia kuweza kuadapt mazingira husika. Ukiangalia katika mechi ya tarehe 28 palikuwa pana hali ya mvua ambayo ilikuwa imepiga. Kwa hiyo walichokifanya wao walibadilisha approach baada ya kuona kwamba ni mechi ambayo kutakuwa hakuna usahihi wa maamuzi hasa kwenye pasi, ile accuracy itakwenda kupungua kutokana na hali ya maji. Walichokifanya wao wakaamua kubadilisha, baada ya kucheza mpira wa chini na kupiga mipira mirefu, lakini pia kwenda ku slow down tempo ya mchezo ili waweze kuwa salama kwenye maamuzi, kwa sababu unapokuwa kwenye hali ya mvua, kama ukiwa unataka uende kwenye time and space, kwa maana upate mpira uweze kwa haraka, ni unaweza ukateleza na ukasababisha madhara. Kama walikuwa wanakifanya kwenye eneo lao la ulinzi, walikuwa wanacheza kwa utulivu mkubwa sana, walikuwa wanapiga pasi wakijua pasi inaelekea wapi, yani anapiga pasi baada ya mtu kuwa amefika kwenye eneo husika ili kuweza kuulinda mpira. Kwa hiyo walijitahidi kuweza kupunguza mianya ya wao kuweza kushambuliwa, lakini pia kuweza kupunguza makosa kwenye sehemu ya ulinzi ambao kwa asilimia 95 walifanikiwa, ndio maana waliweza kuondoka na alama tatu katika mchezo ule. Lakini kwa upande wa Yanga nafikiri walikuwa wameathiriwa na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza nafikiri wachezaji walikuwa kwenye presha kubwa sana. Pressure ilikuwa ni kubwa kwa maana kwamba approach ambayo alikuwa ameingia nayo Mwalimu Nabi ndio approach ambayo amecheza nayo almost katika mechi zote za nyumbani na kufanikiwa kupata matokeo. Mechi dhidi ya TP Mazembe walipata matokeo, mechi dhidi ya Bamako wakapata matokeo, US Monastir wakapata matokeo, mechi ya Marumo wakapata matokeo nyumbani na ugenini. Walikuwa na mfumo wao, wanaanza na walinzi wanne, viungo wawili, watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja Ismail, na kupata matokeo. Lakini siku hiyo na waliingia na hiyo approach, ambacho kwenda kutokea usahihi wa maamuzi ya wachezaji katika approach husika haukuwa wa kiwango cha juu. Kwa sababu kuna wakati mwalimu unaweza ukaandaa mbinu zako vizuri, lakini jua kama mwalimu akishaandaa mbinu, yeye si ambaye anakwenda kutekeleza. Yeye anaandaa mbinu, lakini ambaye anakwenda kutekeleza ni wachezaji. Sasa itategemeana wachezaji siku hiyo wapo katika hali gani. Mimi ambavyo nilikuwa naangalia ni kama hivyo walikuwa wapo kwenye pressure kubwa sana ambayo walikuwa nayo. Ni kitu ambacho pengine hawakitaraji au walishindwa kuimeza ile pressure na kwenda kucheza katika uwezo wao wa kawaida. Unaweza ukaona kiwango cha Dickson Job, kiwango cha mtu kama Baka, kiwango cha Kibwana sio kile ambacho hawakuwa kwenye ule ubora ambao tumeuzoea. Kuna mara kadhaa walikuwa wanafanya makosa ambayo kama US Alger wangekuwa na wana umakini pengine wangeweza kuadhibiwa. Lakini pia hata Diarra kuna wakati hata kama unaweza ukasingizia pengine ni uterezi, lakini bado alikuwa kama na kitete. Kuna maamuzi ambayo alikuwa anafanya ambayo si kawaida yake. Lakini pia ukija kwa mtu kama Aziz Ki pia naye hakuwa kwenye ubora wa 100%. Mtu kama Mudathir Yahya kuna maeneo ambayo pengine kwa anataka aweze kuamua kupiga pasi za mwisho zilikuwa hazifiki. Kwa hiyo uoga inatokea katika mchezo wa soka. Kwa hiyo nafikiri ule mchezo ulikuwa ile pressure iliwameza na wakajikuta kwamba wanashindwa kwenda kutafsiri kile ambacho walikuwa wameelekezwa kwa 100% na kufanya timu iweze kupoteza. Lakini jambo la pili nitakwenda kwenye benchi la ufundi kwamba nilitegemea baada ya kuona ile hali ya uwanja sio rafiki, mpira hauwezi kutembea Kwa usahihi wake nitegemea pengine wangeweza kubadilisha approach. Hasa badala ya kwenda kucheza pasi fupi za kukaribiana, wangepiga mipira mirefu, kwa sababu mpira ilikuwa ni ngumu kuweza kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ili uweze kushambulia kwa kutumia pasi, maana lazima uwe una quick transition and transition kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo walikuwa inawalazimu wapige pasi, wapate usahihi wa pasi ili waweze kumove kwenda kwenye eneo lingine, lakini kasi ya mpira iko chini. Kwa hiyo na wao wakajikuta wana slow down ile tempo ya mchezo na kuwapelekea mazingira mepesi ya USM Alger kuweza kurudi kwenye shape wakiwa wamepoteza mpira, kwa sababu ili mpaka uweze kufika maana itakuchukua sekunde kadhaa, tayari unakwenda unamfanya mpinzani wako aweze kwenda kungamua yale makosa yake na kurudi kwenye shape na kuweza kuzuia. Kwa nafikiri nitegemea kwamba baada ya kuona mazingira ya pichi sio mazuri, pengine wange opt kupitia mipira mirefu ili kuacha wakina Mayele na Musonda pengine waende kupambana walinzi, na ukizingatia Mayele amekuwa na uwezo mzuri wa mazingira ya 1 against 2, 1 against 1 ya kuweza kutoka na hasa kutoka pembeni na kuweza kuleta madhara.
Mtazamaji wa Lokoma TV, vimetajwa vitu viwili hapa ambavyo kwa jicho la mwewe Dominic Salamba naamini vilikuwa visababishi ama vilipelekea madhara kwa klabu ya Yanga kupoteza kwenye mchezo wa kwanza. Jambo la kwanza, tarehe 28 kama alivyozungumza, kulikuwa na hali ya mvua ambayo ilinyesha karibu kutwa nzima na kwenda kuwa sehemu ya athari ya moja kwa moja. Hii ni janga ambalo sio la kutegemea, upangi Yanga wala pangi USM Alger. Lakini kitu cha kwanza ni kwamba kulikuwa na pressure ama ule tunasema ule wahaka, mechi ni kubwa, kila mtu anataka kuingia kwenye historia kufanya kitu kikubwa ili waondolea focus kwa kiasi kikubwa. Lakini jambo la pili umemsikia hapa anasema kwenye benchi la ufundi nao pia kuna namna ambavyo walishindwa kuichukua hii mechi katika ukubwa wa daraja la fainali. Kwenye fainali, kwenye eneo la pressure kwa wachezaji, Tuisila Kisinda haijapita hata miezi 24, miezi 12 nafikiri haijapita. Mwaka jana pale pale katika uwanja wa Rivers ambao ndio Goodwill kama sikosea, Yanga alimpasua Rivers goli 2-0. Pale Tuisila alikuwa anavaa medali ya shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya RS Berkane kwa kumchachua Orlando Pirates kutoka nchini Afrika ya Kusini. Huyu tayari ana medali na tayari fainali anajua inakuwaje. Hata kama hakuwa sehemu ya kikosi, lakini kuwa sehemu ya timu tu ilikuwa inatosha kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana exposure kwenye haya mashindano. Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanacheza na AS Vita finali, si ndivyo? Lakini AFC Leopards ya Kongo, Nasreddine Nabi 2012 15, Mungu wangu, anachukua medali. Ukiniambia kulikuwa kuna pressure, unataka kuniambia nini? Nimetaja wachezaji ambao ni figa kubwa. Diarra katoka CHAN, katoka AFCON.
Mpaka World Cup kacheza.
Nice. Nilitegemea wachezaji wa daraja hilo wangekuwa sehemu ya kupoza hiyo kitu.
Unapozungumzia pressure hiyo ya mchezo inategemeana na mazingira ya wakati husika. Ujue Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina watu ambao wanapenda mpira kupitiliza. Unaweza ukaona kile ambacho kilitokea, unaweza ukaona uwanja ambapo ulikuwa umefurika. Nafikiri hiyo mechi unayoizungumzia hiyo ya Berkane na Orlando haikuwa na idadi ya mashabiki, fainali moja haikuwa na idadi ya mashabiki kama ambavyo alikuwa kwa Benjamin Mkapa. Hiyo fainali ya kina Mayele Sivita haikuwa na hiyo atmosphere. Watanzania ni watu ambao wanapenda sana mpira kupitiliza. Yaani sehemu kubwa ya mazungumzo ya siku yanaangukia kwenye mpira. Watu wanapenda sana mpira, na ukiangalia pengine mahitaji, unaweza ukaingia kwenye fainali sawa, lakini je, mahitaji ya timu yenyewe na dimandi ya mashabiki na mpira ikoje? Sisi kwa upande wa Tanzania, leo ukizungumzia Berkane, kombe la Afrika kwa wanazungumzia kutoka Morocco, si ndio eh? Morocco ni sehemu ambayo tayari yani kuchukua bingwa wa Afrika, kombe la shirikisho ni kitu cha kawaida. Sio hata kama ilikuwa kwa Berkane, utazungumzia Wydad, utazungumzia timu gani tayari. Ukizungumzia Kongo, TP Mazembe anafanya mara moja mara mbili tayari. Ukizungumzia Mali, wana historia kubwa ya soka la Afrika na kidunia tayari. Kwa hiyo ni watu ambao wametoka katika mazingira ambayo hivi vitu ni vitu vya kawaida kama timu, kama taasisi, kama nchi. Lakini sisi Tanzania ni mara ya kwanza kutoka kuzungumza baada ya miaka 30. Tena ni mara ya kwanza kwa aina ya kombe hili la kombe la shirikisho, na katika uwanja wetu katika kizazi hiki watu hawakuweza kushuhudia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kuanzia viongozi, mashabiki, wadau mbalimbali, kila mmoja alikuwa anatamani kuona Yanga wanafanya jambo na pengine kuweza kumaliza ile shauku. Kwa hiyo wakati mwingine ile pressure inakwenda inahamia kwa wachezaji. Wakati tunawazungumzia wakina Morocco, wakina Kisinda, wanazungumzia wakina Mayele, kipindi hicho wao hawakuwa kama tegemeo kwenye zile timu.
Wote hawakuwa, ukimtoa pengine Nabi, hata Diarra au hata Bangala, yani walikuwa sio ile first 11 kwamba ndio wanategemea waamue, lakini leo nazungumzia Mayele ndio amekaa pale, yani Yanga ndio inamwangalia yeye sasa kwamba sisi leo tunachukua ubingwa huu kwenye mgongo wako. Kisinda ambaye alikuwa yuko kule Berkane, ndio unajua alikuwa na on and off nyingi, sio mtu ambaye alikuwa anapewa priority ya kwanza. Kwa hiyo akikosea hana burden, lakini kwenye wananchi ndio wanakutegemea, unaanza kwenye first squad ya kwenye timu kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ile atmosphere ilikuwa tofauti. Kwa hiyo naamini bado pressure ilikuwa ni kubwa sana, na hasa kuzingatia matamanio ya klabu, ndio walikuwa wanatakiwa wapeleke taji la kwanza, na bado hawajachelewa. Ndio ilikuwa ni mechi ambayo ya kwenda kutengeneza mazingira ya kwenda kutengeneza ubingwa wa kwanza kwa taifa, yani kwa nchi ya Tanzania. Kama Yanga watachukua ubingwa huu, ndio itakuwa ni ubingwa wa kwanza toka taifa hili limeumbwa. Ndio ni ubingwa wa kwanza unaenda kutokea. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio historia ndogo. Kwa hiyo inakuwa ina pressure yake, mashabiki wanakuwa na pressure yake, viongozi wanakuwa na pressure yake, lakini wachezaji nao wanapata pressure kwa sababu wana ndugu, jamaa na marafiki, wanafanya mawasiliano. Kwa hiyo naamini ile pressure ndio walishindwa kuiovercome, na pressure inakuja wakati mwingine unakuwa unataka ufanye kitu kuliko uwezo wa kawaida. Kwa hiyo ukiwa na matarajio makubwa unaweza ukapatia au ukajikuta una lose concentration na kujikuta kwamba unakwenda kupoteza kile kidogo ambacho unacho. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wana matarajio makubwa kuliko kile ambacho walikuwa nacho, kikawapelekea wakati mwingine waweza ku lose concentration. Ukiangalia mtu kama Aziz Ki alikuwa na performance ambayo haikuwa bora, sio yule ambaye tumemzoea kumuona. Ukiangalia nimetoka kuzungumza kwa kina Mudathir haya, walikuwa na makosa mengi ambayo hawakuweza kuyafanya huko nyuma. Ukiangalia kina Baka, ukiangalia kina Jobu. Kwa hiyo all over asilimia 90 ya timu haikuwa kwenye kiwango chake. Kwa hiyo woga inatokea wakati mwingine ni ile fever ya mechi ikawafanya washindwe kufanya kile ambacho wataka kufanya. Kile leo hii tayari uzuri wana faida moja, ingekuwa ni fainali moja maana tungesema shughuli imeisha, lakini kuna nafasi ya kujiuliza. Kwa hiyo kama ni fever ya fainali tayari ishatoka. Mechi ya pili ni ya kwenda kufanya kile ambacho wanacho, na kama wakiwa kwenye ubora wao tuliozoea, mimi binafsi kama Dominic Salamba ninaamini Yanga anaweza kwenda kubadilisha matokeo na Tanzania wakaenda kushinda kombe siku ya tarehe 4.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, umesikia nasaha, umesikia namna ambavyo Dominic Salamba mzungumzaji wangu akieleza yale mambo ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya kuigharimu klabu ya Yanga. Kuna mtu alikuwa ananiambia kuanzia nyumbani pia ni tatizo. Yanga angeanza ugenini, kisaikolojia angejifunza kitu kule. Wakati anakuja hapa tarehe 3 ndio hiyo angekuwa kwenye nafasi nzuri, au bado mashabiki tena wangejaa, wangepata mechi ya nyumbani ingekuwa ngumu vile vile kama ambavyo imekuwa, au kuanzia nyumbani ilikuwa sio hesabu mbaya.
Mimi kwa mimi binafsi, mimi kama ukiniuliza mimi napendelea sana kuanzia nyumbani kuliko ugenini. Kama mimi yani kama ukiniambia wewe kama ndo unapewa yani niweze kuamua na timu yangu au nichague, mimi napenda kuanzia nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu unapoanzia nyumbani unakuwa unajua nini unacho, nini ambacho una. Kama sisi Yanga tayari amepoteza goli 2-1 tayari. Kwa hiyo kilichobakia ni kwenda kumaliza kwa kupata matokeo katika mechi ya ugenini. Saa hizi pressure haitakuwa tena kwa Yanga. Pressure inakwenda kwa mwenyeji sasa, ambaye atakwenda kujaza uwanja, atakwenda kutaka kumaliza mechi mapema, atakwenda kutaka kwenda kuwathibitishia mashabiki wake kwamba yeye hakupata matokeo ya kubahatisha. Kwa hiyo atakwenda kufanya kila alichonacho akapata matokeo. Kwa hiyo Yanga wao watakwenda kuulizwa maswali na wao kwenda kujibu maswali na kutafsiri maswali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba endapo kama watakwenda kuwekeza focus na uzuri aina magoli yote waliofungwa, naweza nikasema ni kama vile magoli ambayo walijifunga wenyewe. Kwa nini? Yalitokana na makosa ya wao wenyewe. Yaani kuna wakati unaadhibiwa kwa sababu umezidiwa mbinu za kiwanja na kwenda kutengeneza yale mashimo na unaadhibiwa. Lakini kuna wakati unaadhibiwa kwa sababu ya makosa ambayo unayoyafanya. Kwa hiyo unagharimiwa. Kwa hiyo goli la kwanza ni makosa ya wao wenyewe kushindwa kujipanga vizuri na kuweza kuanticipate movement ya mpira, wakaadhibiwa. Goli la pili wanakosea zaidi ya mara tatu kwenye eneo moja na kwenda kutoa faida kwa mfungaji ambaye alikuwa peke yake anakwenda kufunga. Kwa hiyo kama wangekuwa na utimamu au utulivu au makini wa asilimia 80 au 90, pengine tunazungumzia USM Alger wasingeweza kupata bao ukitoa goli ambalo Diarra aliweza kucheza mpira kwa mguu. Hii ndio ilikuwa ni catch ambayo alikwenda kuitengeneza, ambao na Yanga nao wakatengeneza nafasi moja wakaweza kuscore. Kwa hiyo pengine ingeweza kwenda uwiano wa goli 1-1. Kwa hiyo ni makosa ambayo ni magoli ambayo yamefungwa kutokana na makosa yao wao wenyewe. Lakini pia wana timu ambayo ina Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye wakati wowote anaweza kufanya chochote bila kuangalia mazingira. Amefunga Tanzania, amefunga Nigeria, amefunga South Africa. Sawa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kutumia mazingira yote ya kiwanja. Unapokuwa na Fiston Kalala Mayele tayari una uhakika wa kuwa na goli moja.
Yaani inaonekana kwamba wakati wote lile itakuwaje wakao unao utapata goli moja. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kutafuta goli lingine. Yaani Mayele tayari ana uhakika wa kutengeneza goli lake moja, na nzuri zaidi sasa anakuwa hana pressure kuwania kiatu, sababu 90% kiatu ni cha kwake. Kwa hiyo ana uwezekano wewe mwenyewe ana uwezekano wa kwenda kutafuta goli moja. Ukiangalia goli la juzi alilofunga haikuwa clear chance, ni kama ni half chance au ni robo chance, lakini aliweza kuiconvert na akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kama timu itakuwa imemuisolate bado anaweza akaitengeneza mazingira akakosa na mtu kama huyo na unadaiwa magoli mawili. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwenda kutafuta goli la pili, kwa goli la kwanza Mayele tayari analo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.